Tunaishukuru pia serikali kwa kuja na wazo hilo jipya la kuonekana kwamba kila mwananchi wa Tanzania, kila mwananchi wa nchi hii ana haki ya kupata mawasiliano. Na kwa kweli kwa ujumla sasa hivi mawasiliano ni ya muhimu sana. Kwa nini?
Sahihi.
Kwa sababu kupitia simu zetu, kupitia mawasiliano hayo, mtu anaweza akafanya biashara akiwa amekaa nyumbani.
Sahihi.
Wala asitoke. Lakini yuko nyumbani.
Nyumbani, yeah.
Lakini pia anaweza akapata huduma zingine hata za kifedha tu. Fikiria huu mfumo wa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa. Maana yake sasa mtu amekaa nyumbani tena chini ya mwembe anapunga upepo na anafanya miamala ya kifedha akiwa amekaa nyumbani.
Miamala.
Kwa hiyo bila mawasiliano mtu huyu sasa angelazimika kutoka point A kwenda point B kutafuta hiyo huduma kwa sababu hakuna mawasiliano. Lakini kwa kuwepo kwa mawasiliano hayo sasa inampunguzia yule mtu asisafiri safiri kwenda maeneo mengine.
Sure.
Lakini pia inamfanya awe salama. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi swala la kubeba fedha limepungua. Hata kama ni mfanyabiashara sasa hivi habebi fedha. Kama ni fedha ziko benki, ana uwezo wa kuzihamisha, kuzitoa benki akaziweka kwenye mitandao ya simu, akafanya malipo na huduma zingine zikaenda bila shida yote ile. Lakini pia kupitia benki huko kwa anaweza hata akahamisha kutoka benki hii akamhamishia mtu kwenye akaunti mfanyabiashara mwenzie, akawa amepata yale mahitaji stahiki ambayo alikuwa ameyalenga. Kwa hiyo tuipongeze sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuliona hili. Kwa sababu bila kupitia mfuko wa fursa sawa kwa wote, maana yake hawa watu wa vijijini wasingeweza kupata mawasiliano.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kupitia mfuko ule bila kujali wingi wao wa eneo husika, lakini ili mradi mawasiliano waweze kupata. Kwa hiyo tuipongeze sana serikali kwa hatua hiyo ambayo imefikia.
Okay. Ndugu yetu Simbila, na wakati si rafiki tuelekee kutamatisha mazungumzo yetu haya. Tuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa sasa hivi, na mmesema mmejipanga vizuri kuendelea kutoa elimu ya uraia.
Ndio.
Chama kipo katika hali gani kwa wenye viti wake? Maana tunajua wenye viti wengi ni wa CCM.
Ndio.
Wenye viti wako kwenye hali salama kweli upande huo? Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo wenye viti wanalalamikiwa pia, kuna wengine hawasomi hata mapato na matumizi kwenye ngazi ya vijiji ama mitaa na kadhalika.
Tu kwamba tunapofanya uchaguzi pia tunafanya tathmini. Ndio tafsiri yake nyingine. Labda kama mtu alikuwa haelewi, lakini lazima aelewe hivyo. Kwa nini tunafanya tathmini? Tunafanya tathmini kwa maeneo mawili. Kwanza eneo lile la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini pili ya wale waliokuwa wasimamizi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi.
Ndio.
Na ndio maana sisi kwenye chama chetu muda huo wa uchaguzi ukifika, maana yake yatatolewa matangazo, wagombea watajitokeza kuchukua fomu. Wananchi wataamua kwamba tunaendelea na huyu aliyepo ama tunaweka mwingine, na wanakuwa na sababu zao ambazo huwezi ukawazuia wala huwezi ukawabadilisha.
Mwingine.
Kwa hiyo wale ambao wamefanya vizuri wataendelea kubaki na wananchi wanaendelea kuwahitaji. Lakini kama yuko ambaye aliwakwaza wananchi kwa namna moja au nyingine, hakuwa karibu na wao, hakusimamia maendeleo yao, wananchi hawezi wakamchagua.
Okay.
Lakini sisi naomba tu niseme hapa, Chama cha Mapinduzi tunawahakikishia tutawapelekea wagombea ambao wananchi wanawahitaji kwa ajili ya maendeleo yao.
Okay. Kuna hii changamoto moja na nafikiri mtakuwa mmekutana nayo kwa research ndogo ambayo tumewahi kuifanya.
Ndio. Ndio.
Tumezungumza masuala ya vijana kama nakumbuka awali pale. Mnasema mnawahamasisha, mnawafikia.
Ndio.
Kwa nini kama nafasi za wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji zimekuwa ni za wazee zaidi? Maeneo mengi ambayo nimetembea na kutana idadi kubwa ni ya wazee kuliko vijana. Vijana tuziwezi hizi nafasi, hatuzitaki hizi nafasi, ama shida iko wapi mwenyekiti, katibu Simbila?
Naomba niseme tunapotangaza nafasi ya kugombea kwenye chama chetu, wananchi wanamchagua yule mtu wanayemhitaji. Na si kweli kwa maana kwamba vijana hawapo, tunao.
Lakini kama ni wachache sana, yaani ukipita maeneo 10 kwenye vijiji 10 ama mitaa 10, unakutana na kijana mmoja wawili.
Ndio. Hao vijana ndio wananchi wamewaona kwamba wanafaa. Na niseme tu, wala simfagilii, lakini niseme kwa uhakika, katika vijana wote na wenye viti wote ambao wamefanya kazi nzuri sana ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwabomba. Mwabomba ni kijiji kikubwa, kina watu wengi. Wakati yeye anaingia madarakani na ametokea kupata mwenyekiti wa kijiji akiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata ya Idaina.
Nice.
Kwa hiyo wakati yeye anaenda kupata madaraka, kijiji cha Mwabomba kilikuwa kina shule moja ya msingi. Na kijiji cha Mwabomba ni kikubwa, jiografia yake ni ngumu sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kijiji cha Mwabomba kina shule za msingi 3. Maana ile ya zamani imebakia kuwa katikati.
Upande wa kusini kuna shule moja mpya na upande wa kaskazini kuna shule moja mpya. Lakini uwepo wa yeye pale amewezesha pia kujenga ofisi ya serikali ya kijiji.
Okay.
Amepanua maeneo ya zahanati yale kwa kununua maeneo ya watu binafsi ambao walikuwa jirani na zahanati kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi kwenye zahanati ile. Na nyumba zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe wapo vijana ambao wakipata fursa wanaweza kuitumia vizuri. Na mimi nimpongeze sana mwenyekiti yule na niendelee kumuomba aendelee kuwahudumia wananchi wake wa Idaina vizuri, na Mungu akimjalia inshallah atarudi kwenye nafasi yake.
Okay.
Na niseme tu kwamba yako maeneo mengi vijana wamefanya vizuri. Hapo nimekupa mfano mmoja mdogo tu wa kijiji hicho cha Mwabomba kutokea kata ya Idaina jimbo la Ushetu. Lakini wako vijana ambao wanaendelea kufanya kazi nzuri sana kwenye uongozi wao.
Oh, yeah.
Isipokuwa tunapokwenda kwenye mchakato wa uchaguzi, wanapojitokeza wananchi ndio wanaowapima kwamba huyu kijana hawezi kutuongoza kama kijiji, ama huyu mzee hawezi kutuongoza kama kijiji. Kwa hiyo matokeo yale ya kumkuta mwenyekiti wa kijiji au mtaa ni mzee au kijana ni matokeo ya wananchi namna wanavyomkubali yule mgombea katika mazingira yao.
Okay.
Ndio.
Na umezungumza swala la ujenzi wa ofisi za mitaa ama vijiji. Nimeshtuka kidogo.
Ndio.
Mipango ya chama kuhakikisha wenye viti wote inasimama vizuri, ambao aidha watarudi baadaye, kuhakikisha kwamba mitaa inapata ofisi zake zenyewe kujitegemea.
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya maeneo ndugu yangu Simbila, hakuna hata ofisi ya mtaa.
Ndio.
Yaani mpaka watu waenda kupata huduma kwenye ofisi ya kata, ndio naye mwenyekiti kaenda kujiweka kwenye lile eneo. Mikakati ikoje?
Kwanza tumeshawapa maelekezo vijiji vyote, wale wenye maeneo watenge maeneo ya kujenga ofisi za vijiji na mitaa. Lakini pia hata kama hawana maeneo, watu binafsi wanauza maeneo. Kwa hiyo yeye anayo mamlaka ya kuitisha mkutano wa hadhara, wakakubaliana mchango kwa ajili ya kupata fedha ya kujengea ofisi yao. Na yako maeneo watu wengi wamefanya hivyo. Si kwa maana kwamba watu hawajengi ofisi za vijiji, hapana, wanajenga. Isipokuwa sasa lazima tuendelee kuasisitiza, kwa sababu wanapojenga ofisi wanatengeneza utulivu pia wa utekelezaji wa majukumu yao, kwa sababu haiwezekani mwenyekiti wa kijiji kwenda kutekeleza majukumu yake chini ya mti wa mwembe. Kwa hiyo lazima awe na ofisi. Kwa hiyo na sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama ambacho vijiji vingi vilikuwa vinatawaliwa na Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi inaendelea kutawaliwa na Chama cha Mapinduzi, tunaendelea kulisisitiza hilo na mikakati iko vizuri na maeneo mengi wameanza kujenga ofisi za vijiji na mitaa.
Okay. Bwana, muda si rafiki Simbila, kama una cha kumalizia bana.
Kwanza niendelee tu kuwaomba wananchi wa Kahama na maeneo mengine yote ambako redio hii inafika, tuendelee kuwa wamoja. Tunapoelekea kwenye chaguzi, wakati mwingine kuna watu wengine wanapitisha lugha ambazo zisizofaa, lugha za kukatishana tamaa ama kukusudia kufanya vurugu. Niwaombe sana, wakati huu tunapoelekea wakati wa uchaguzi, ni wakati ambao zaidi tunahitajika tuwe watulivu zaidi, tutumie hekima na busara, tusikubali kushawishiwa kuingia kwenye changamoto ambazo zinakwenda kutupotezea amani ya nchi yetu. Na niseme hasa vijana ndio wanatumika vibaya, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anaweza akaja akakudanganya kwamba ukifanya hiki utafanikiwa hiki, kumbe sivyo. Lakini lengo lake wewe uingie kwenye vurugu ama maandamano na vitu vingine. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kuwa watulivu na Mungu atujalie sana tumalize uchaguzi wetu kwa salama na amani, tuwapate viongozi wetu. Na popote penye amani ndipo penye maendeleo. Kama hakuna amani hakuna maendeleo.
Yeah, sure.
Hata kwenye familia, kama baba na mama hakuna amani, basi ujue hata watoto hawataweza kupatikana.
Yeah. Hawaelewani? Kabisa.
Kwa hiyo amani ni jambo la msingi sana. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndio sera yetu kuu ya kuhakikisha kwamba amani kwa taifa hili inaendelea kuwepo, tutaendelea kuisimamia ili Tanzania iendelee kuwa na amani na wananchi wake wafurahie amani na maendeleo ambayo tunaendelea kuyasimamia.
Sawa.